Kiongozi wa dini kutoka BAKWATA kabla ya shehe mkuu kuja atuelekeze utaratibu wa ukaaji. Karibu kiongozi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu tuliohudhuria katika dua ya kumwombea mpendwa wetu Rais wa awamu ya pili Alhaj Ali Hassan Mwinyi, ambaye sote kwa pamoja tulipokea msiba huu kwa huzuni na machungu makubwa baada ya kutangaziwa na rais wetu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024, akitoa taarifa kwa nchi yake yote ya Tanzania kutokana na msiba mkubwa uliotupata wa kuondokewa na rais wetu wa awamu ya pili, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kama ilivyo ada ya Watanzania, sisi sote ni ndugu na sisi sote ni wamoja. Leo hii kupitia mkuu wetu mpendwa Mama Christina Mndeme ametuomba Wanashinyanga wote bila kujali madhehebu yetu kwamba tuhudhurie kwa pamoja ili tuje tusome dua ya kumwombea mpendwa wetu, mzee wetu, rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na kwa heshima kubwa tulioipata kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa, sisi kutoka Kahama tumeungana tukiwa chini ya shehe wetu wa wilaya Alhaji Omar Adam Damka, tumehudhuria kuunga mkono dua hii na kwa maelekezo tuliyopata kutoka kwa shehe wetu wa mkoa. Kwa sababu nimeitwa ili nije nitoe tu ukaribisho wa kiongozi ambaye atamkaribisha shehe wetu wa mkoa, kwa sababu wapo watakaokuja kuzungumza na kilichotuleta ni dua. Niombe sasa nimkaribishe shehe wetu wa wilaya ya Kahama kwa ajili ya kuja kumkaribisha shehe wetu wa mkoa ili tuendelee na hili lililotuleta. Mheshimiwa shehe wetu wa wilaya ya Kahama Alhaj Omar Adam Damka, kuombe sasa kwa heshima na taadhima uje umkaribishe shehe wetu wa mkoa kwa ajili ya kuendeleza dua iliyotuleta. Mheshimiwa shehe, karibu sana.